Yes, baba la baba, asante na karibu. Hapa ni 14 episode, lakini kabla tujasonga mbele katika zile single kali za wiki, maana tutakuwa na kali za wiki. Pale ya Kariakoo utasikia kali za wiki. Ndio basi ni hizi hapa. Moja wapo hii hapa. Hii ndio tunaanza nayo Master Kung Fu. Master Kung Fu 1. Kutakuwa na 2, kutakuwa na 3. Master Kung Fu 1. Hii tulipa advertise kwenye Tears of Warriors kule. Master Kung Fu 1, usikose, ni mashine moja ya maana kali sana, itakubamba, itakushika, itakuburudisha. Wewe tu baba na baba, usikose, hii mashine ni shida. Ya bwana we, ni baraa. Master Kung Fu 1, Master Kung Fu 1 itakuwa na episode 1, 3 ama 5 kwenye cover moja, alafu itakuwa ipo kwenye CD moja imeisha. Hiyo itakuwa ni kari ya wiki, buku yako tu unapata ndani ya Kariakoo Dar es Salaam pale. Kila wiki sasa utakuwa unapata single movie kali kwa wakati sana. Hii wanaita Master Kung Fu 1. Alafu kuna 2 na kuna 3. Ngoma moja kali sana. La Voice amepita mitamboni, hamna shida aina yote. Yes. Lela. Haya sasa kumekucha. Ha bwana, baba ra baba. Yes. I say. Hapo yana buti. Allah. Safi yo master. Imesomeka hiyo. Taisoma takuwa namba Kilumi. Fresh tu itasomeka. Master Kung Fu 1. Hakikisha unapata Master Kung Fu 1. Kari ya wiki. Babra. Yes. Aha. Bwana. Hata kwenye cover lake tutaandika kari ya wiki. Juu pale, kari ya wiki. Babu kabisa muwe wewe. Anaulikaje sasa? Baba baba. Zito. Usikose. Kali, bomba, quality safi, hamna shida na yote. Inaitwa Master Kung Fu 2, usikose, sambamba na Love Voice amepita nayo mitamboni. Mashine moja ya maana, bomba sana, usikose. Wakati huu nikwambie karibu tusonge mbele katika Special Revenge na Love Voice mitamboni. Ni picha moja kali sana. Haipoagi picha. Tena na season 1 na 2 na 3. Wewe tu.
你们这些
Hapa na kwetu na tunasonga mbele katika episode ya 14. Kama kawaida, kama dawa ni kutoka ndani ya mitambo ya Mafia Respect Studio, ikiwa chini ya usimamizi wa Homeboys Family, chama la wana sambamba na Wisonic Family. Special Revenge inasonga mbele, mambo bado ni mazito, mambo bado ni shida. Leta sasa twende tukafahamu inakuwaje, maana hapa shughuli ni pevu. Hapa tunaunganisha baba na baba 0654886091, mcheki DJ Sunili kupitia WhatsApp. Inakuwa ni bomba sana, lakini piga simu ukiwa na point ya kuweza kuongea, sio unapiga simu na kaa kimya, inaboa sana. Ama vipi? Twende sambamba na wapenda sana wadau wangu, lakini muda mwingine mnanifanya niweze kuwachukia sana kwa sababu ambazo mnanifanyia. Afadhali unipigie simu niambie Sunili na kusalimia fresh, lakini unapiga simu na kaa kimya. Natamani hata kukumeza kama unakuwa karibu na kumeza kabisa na kuingiza kwenye movie na kupeleka chini huko. Karibu na corona.
商会来了一封致信，
Yes, basi tunaanza pale ambako tumeweza kuishia.
来处理此事。
Haya, wakati huo mipango inazidi kusonga mbele kutokana na mipango ambayo mzee mzima ameweza kuishughulikia, basi watu ama bro mkubwa aliweza kufurahia kuhusu habari. Basi moja kwa moja aliweza kuvutiwa kana anamsifia sana mzee mzima. Wanamuita Bwana Han Chechen kwa kazi kubwa ambayo ameweza kufanya, lakini baba yake hataki hata kusikia hizo habari.
东北军的海军司令，据说调来这个警察署长呢，也是从东北军调来的。东北，
Anasema hii ni kwa ni fursa pekee sana kuweza kutengeneza mipango yetu. Basi fresh, kila kitu kiko safi. Haya basi hamna shida mzee, inabidi akubaliane kiupande upande. Han Chechen,
我可告诉你啊，
inabidi uwe mwangalifu katika utendaji wako wa kazi, maana Maadui wanaweza kuwa karibu kuweza kuja kukuvamia.
他们再好，
我知道，他们还没有
Sio na shida mheshimiwa. Hamna shida bana, nitaongea naye tu.
抓个机会，
Basi yeye tu ni kuweza kufanya kazi kwa uimara wa hali ya juu. Maana hawa Japani wanaweza kata kuweza kumwangamiza, na maana na nyinyi tayari mnaanza kuogopa.
白抓了吗？我还
Hii habari sio kuweza kuogopa, ikiwezekana tunaenda hapo hapo kwa Japani. Wewe mpuzi. Kaka mkubwa vipi?
这还不算，
Yaani mpuzi mnataka mlazimisha ende kwa Japani kabisa? Akamwambia hapana.
打就打输，
Tulichokuwa tunazungumzia hapa ni lengo moja tu, ni kuweza kutengeneza amani.
办法
Ikiwezekana Wajapani waitwe hapa tuweze kuongea nao, tuweze kuweka kikao au wewe mpuzi unasababisha shida. Nisubiri kidogo.
赢了。
Nataka kumchapa kiboko mwanawe. Aise, acha tu.
青岛警理副署长李荣祖，
Ni kamanda anamwita Liu. Liu Sangchang.
履行敬礼。
Tunaweza kumuita Liu Sang. Saruti sasa. Huyu ndio mheshimiwa kamishna mwenyewe mkubwa, ambaye jamaa ama mzee mzima Ling Cheng alikuwa akimzungumzia.
下面
Wanamuita Liu Sang. Unaweza kumuita Liu Sang.
我听说
Kama una ulimi mrefu unaweza kumuita Liu Sangchang.
上了国际纠纷，市长
Liu Sangshang. Hiyo ndio jina lake, lakini Liu.
他就说了，
Haya, Kamanda Liu Sang wakati baada ya kufika katika sehemu pia watu walijivunia sana, lakini jamaa yangu anamwangalia mwenzie hapa. Amemwambia kama akija kamanda atamsemea kila kitu kitaweza kuharibika.
脾气也直。
Atatoa siri zote.
诸位如
Sasa inakuwaje?
我给大家请功加
Basi wote wako imara kuweza kufanya kazi na mimi na uangalifu pia uweze kufuata, kwa sababu nirudi baada ya safari ya muda mrefu sana.
小心思。
Hakika leo nimerudi.
属下等
Natamani tulikuwa tunamsubiri kwa hamu sote kamanda wetu aweze kurudi na tutafanya kazi kwa pamoja.
保护刘署长满意，人民满意。
Kamanda Liu ataheshimika kama mwanzo ama vipi? Ndio bwana, ndio bwana, heshima itabaki pale pale kwa Kamanda Liu. Basi karibu mheshimiwa, ametambulishwa. Kuna wengine askari wageni hawamfahamu.
报告，
Kamanda, kamanda, nimepata taarifa kama mheshimiwa Liu anaitwa.
领事馆石田领事，
Yaani leo tu amefika anaitwa.
先够正急，
Basi nitakuja hapo mara moja na nitarudi.
不懂事呢，
Lakini mheshimiwa, ungenipa fursa kuweza kuangalia mimi utaratibu wa kwenda hapo.
让他过两天再来。
Hebu toka kwanza hapa.
不，老子今天就给他来个招马，把
Hamna, subiri kwanza. Lo Rong wanamwita Li Long. Wala sio na shida bana kuhusu hilo. Mimi nitaenda hapo na nitaweza kuongea nao, kila kitu kitakuwa fresh.
面。
Mipango yote itamalizika. Haya haya. Bila jiandae kwa ajili ya kwenda katika sehemu maalum ambayo anaitwa. Mwafaka wa huku bwana ulifikia hapa. Mzee aliomba watu waweze kuwekana chini ili waombane msamaha na mambo mengine songe mbele. Sasa jamaa anamwangalia yule ana huyu.
署长呢？
Jim Jong, mara mheshimiwa yuko hapa. Kumbe mheshimiwa alikuwa anaitwa huku bwana. Kuna kikao maalum ambacho kilikuwa kinamsubiri yeye, Kamanda Liu.
给您介绍一下。
Haya basi, mheshimiwa bwana mkubwa Liu yuko hapa, amefika baada ya safari muda mrefu sana.
刘署长，
Sasa mheshimiwa Liu, tena tunashukuru kabisa kuweza kuwepo hapa tena, Mheshimiwa Liu Sang Shang.
恭贺刘署长来，不是来扯。
对，
Lakini ukilitamka kwa Kichina utaenda mbio.
加日侨，
Tulitamka hivi Kitanzania kwa sababu ni urahisi na wewe kuweza kulihifadhi.
九龙商会绑架，
Anasema Liu Sang yuko hapa, mna shida gani?
有这事吗？说，
Haya, mnieleze. Kuna matatizo kidogo kati ya familia mbili ama koo mbili ambazo ziko hapa naziona mbele ya macho yako. Mashida gani tena hayo ambayo yamejitokeza sasa hivi?
日杰绑架村上，
Kuna kijana wetu ambaye yupo katika mikono ama familia ya bwana mkubwa, hii familia ya Jing Lou.
你小子别
Acha kuzungumza vibaya kuhusu familia yetu. Nyinyi ndio ambaye mna dokumenti maalum ambayo iko kwa mikono yenu. Tunahitaji akamba Chen Cheng tulia.
云哥，听石田先
Anasema Jing Jing hamna shida.
刘署，
Kama jamani, Kamanda Liu.
这两位武士都是日本贵，
Lengo ambalo sisi tumeweza kutengeneza hapa kikao hiki ni kuweza kuangalia utaratibu wa kupata watu wetu ambao wako katika mikono ya
全受到坐视不理。
是的，你有证据吗？
Jing Lou. Ina maana hapa kesi inaenda kifamilia. Anasema hapana, sio familia. Huyo mtu ninaye mimi, lakini kutokana na mtu huyo na mambo kadhaa kuweza kufanya kufahamisha kwamba hawa watu wameweza kuchukua dokumenti kutoka kwetu.
维清一案，他们这日杰这儿说讲正，
Wewe Hachecheng, unataka kusema kitu gani? Wewe ndio umeanza kuanzisha ugomvi.
你把嘴有你说话的份儿吗？
Kaambia wewe unazungumza nini? Lengo na mazumuni la kuja hapa kwamba mheshimiwa aweze kufahamu kitu gani kinachoendelea, ili ajue kufanya, ajue anafanya kitu gani.
孙太太还活着，没想到吧？
Sasa utake kuamini kwamba nyinyi ndio mmefanya upuuzi? Kaambia mheshimiwa, ni jukumu lako kuweza kufanya kazi ambayo imeweza kukuleta hapa.
别找我们来，
我今天既不
Sasa mimi niko hapa kama kiongozi au kama mwalimu.
跟你
Na hata nisikilize pande zote mbili.
就是
Je, nipeni shahidi ziko wapi?
日侨区外跟我们做
Yaani shahidi za kumfanya kwamba huyu kachukua dokumenti zake
一切。
好，这么说定了。
na huyu huku kachukua watu wake. Yaani wamemkamatia watu wake.
我管不着，
Sasa ushahidi unatakiwa hapa ili afanye mambo yaweze kuondoka na misheni za msingi ambazo zimemleta katika mji.
再继续就我绝不姑息。
Ni maneno ya kamanda Bwana Lee. Asema mheshimiwa, anatuangalia kwa upande wao wana ushahidi gani?
的人可以。
Mheshimiwa, na ushahidi wa kutosha wa kujieleza.
码头收
Ndio maana nilikuwa nasubiri kwa hamu hapa.
刘处长，
Haya mheshimiwa, pata fursa kutoka kwake. Ni shahidi gani ambazo ameweza kuziandaa?
你个小兔崽，
Hebu niambie ni nini hacho ambacho umeweza kukiandaa kufanya kwamba kuna dokumenti ziko kwa upande wao.
想吃牢饭了吧？
Tuambie, lazima na kazi za kufanya bana.
给我抓起来，严加审问。
Kama hataki kusema ni wewe unazungumzia baada ya kuana tena wakati polisi yuko hapa.
什么急啊？
Hivi una akili? Huoni kwamba jeshi la polisi liko hapa?
我说，
Inaonyesha kabisa kama nyinyi ni watu maadui. Hakuna haja kuongea yote. Nataka kufahamu kitu gani kinaendelea. Anataka shahidi, dokumenti, watu wako hapa.
长，那人啊，土匪干的。
Anasema lakini maadui hawa haijalishi. Mimi sijafahamu maadui hao. Mimi nimekuja kusikiliza kile ambacho kimeweza kuniita hapa.
这山上
Basi mimi shahidi nayo. Sina shida aina yote.
老海
Nitawaeleza kila kitu. Nilikuwa na mkewe mtu mmoja wanamuita Sun, Bwana Sun.
打救，你看
Na mkewe ndo amenipa karatasi hapa.
多了
Ina maandishi yake, lakini kwa wakati huo anaumwa, ameweza kushambuliwa na watu.
打头的风险。
Ikiwa wewe hutaki kujali kwamba hawa watu ni wahalifu, tunaomba tupate dokumenti yetu kutoka kwao.
说
Na maneno ama maandishi yote yako hapa na saini pia ziko hapa.
到底，人家现在还留着两条命，都是客气，客气。
Na sijui kama ataweza kubisha wapuuzi. Bisheni sasa. Yes. Haya sasa.
先生，这事儿你怎么看？
Sema hii ni kweli. Na hapa ni kweli. Mheshimiwa, na hakika.
刘处长，就处
Ina maana kwamba kwa upande wake tu nianza kuamini kila kitu. Hata akaanza kucheka kama kweli kijana yuko sahihi sana kwa upande fulani.
不过，什么？
Unaonekana kabisa umeshaamaki kwa sababu kuna vitu ambavyo unaonekana umeshaweza kukosea.
那我就什么时候
Sasa basi, nimekuja hapa kuweza kusuluhisha kesi, kila mtu aweze kumgawia cha kwake mwenzie bila kuweza baka.
是活着还是
Unamtukana, unanitukana. Pumbavu, unanitukana wewe, unasubutu vipi kunitukana?
我赏你个大嘴！
Nimechanganya mbariga zangu kuleta hapa kwa ajili ya kuwasikiliza nyinyi, lakini unanitukana. Hebu tulia mheshimiwa.
刘处长，
Asa Kamanda Liu,
咱们还是坐下来。
wala usiwe na shida. Na naomba radhi kidogo nisamehe kwa kijana wangu kwa maneno machafu ambayo ameweza kutoa.
我听清楚了，我要的是
Asema sasa ni kuweza kupeana kila mtu na cha kwake.
好坐下来给我动刀动枪的，别怪我不客气。
Hapo mambo mengine yatasonga mbele.
好，曾会长
Asema sawa.
是诚心和稻川社合
Nadhani itakuwa imeeleweka hiyo.
不是九龙商，
Kinachohitajika kufanyika tu kutoka Jinglong kupewa haki kutoka katika jeshi lenu na kuletwa haki yetu kutoka kuingia katika mikono yetu.
是你们去 找只有
Ndio njia pekee ambayo tutaweza kutengeneza amani hapa.
稻川社，只要不在日侨区外闹事，
Lakini kwa njia nyingine hatuwezi kuwaacha salama.
不好说。
Tunachotaka tuweze kukipata.
后能秉公执法，
Anapozi mnachukulia kama jambo la kirahisi tu.
保护我们日安全。
Huyu jamaa mmoja anaonekana na hasira sana, kaamua kutoka zake. Lakini makubaliano kwamba wapeane na waidiane sehemu maalum ambayo tutaweza kukabidhiana, kila mtu atamkabidhi cha kwake mwenzie.
刘处长刚刚上任，
General Lu anasema asante sana kwa kuweza kushiriki katika mkutano huu, na pia nakukaribisha uje kidogo ukae angalau dakika kadhaa katika kambi yangu.
请您到
稻川社的事儿，
Haina shida, nitakuja siku nyingine.
事成之后
Leo na process maalum, siwezi kukaa katika eneo hili.
一定。
Basi hamna shida, yani kukaa angalau kupata kinywaji katika kambi ya mheshimiwa ama kasino la mheshimiwa. Wakati watu wamerudi nyumbani, huku mzee anawaza sasa tunafanya nini
你觉得都是真的吗？
hapa? Kuna fursa nyingine.
山东这个地界
Ili kupata watu ni kutoa kitu ili tuweze kupata watu na kitu chenyewe kiwe sahihi. Pumbavu kabisa wewe. Hamna jinsi.
日本人，他们吃了豹。
Kama itakuwa kambi ya polisi kwa sasa imeweza kushikiliwa na mtu ambaye yuko makini, hatuna jinsi ya kuweza kufanya, bali tuangalie utaratibu na njia nyingine.
不大的，
Kwa sasa tunatakiwa tupate fursa ya kuweza kwenda huko. Akamwambia mheshimiwa, lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa sihitaji hilo, lakini hamna jinsi, kwa kuwa Chengcheng ametaka kufanya hivyo, acha mimi nifanye hivyo.
天津英国人
Aya, takwenda, lakini lengo langu tunaenda kumuudia hapo.
陆军少校，
Basi itakuwa ni fursa pekee hasana.
老婆的妹妹
Hata kimwacha hivi kirahisi kwamba asubiri.
后来怎
Kuua ni mbaya sana kwa wakati huu, bado hatujafanikisha mengi, lakini mheshimiwa anatuzalilisha ulaana.
怎么办？一排到点不给钱，就一盏灯，
Hata ungepata fursa yoyote ya kuweza kucheza naye dili lolote.
什么意思？
Sikiliza nikwambie.
肉票，
Eh?
还叫政府军后撤100，
Mimi lengo langu nikimkamata tunamuulia hapo hapo.
最后找上海的
Hiyo itakuwa ni fursa ya kipekee sana.
摆平了这件事，
Hataweza tena kutusumbua katika mipango yetu.
不少才放了人。
Itakuwa limeisha kwa upande wake.
藤泽君，
Sawa sawa mheshimiwa. Kama mheshimiwa anayeongea bwana mkubwa yanaonekana yako sahihi kwa upande fulani.
土匪首
Han Chicheng ni mtu ambaye tayari ameshaweza kupoteza mipango yetu kadhaa katika shughuli zetu.
汉翔开，我把码头先还给他们。策
Sasa kwa nini tunaendelea kumwacha namna hii?
无的人，
Huyu ni kuweza kudili naye. Tafadhali fikiria mara mbili mheshimiwa. Fuji sawa ndo muweze kutoa majibu yote.
你去办。
Kama akasema nendeni kampeni karatasi lakini msimuue mtu. Na mrudi hapa. Mpeni document mrudi hapa. Hakuna mtu yote atakayeweza kuuliwa hapo. Haya, wakati mzee mzima anasubiri dokumenti na yeye amemchukua kinyago wao kuja kwa kabisa hapa wale wapuuzi wawili ambao amewakamata. Haya, wakati
韩志杰，你信不信？
anasema Ncheche, umethubutu vipi kuja kuweka mwili wako hapa? Tunakuua leo.
江老板，你来了，
Anasema Jang Yung, ina maana ufahamu kama mimi nina akili zangu? Hebu subiri kidogo bana, kabla hujanishambulia hakikisha kwamba kijana wako anaweza kufa sambamba nami.
小心！
Kijana wako anaweza kufa sambamba na sasa tumewekea mabomu hapo, tumewekea mabomu sasa inakuwaje?
我的码头呢？
你
Vipi, unafikiria nini? Nipe ulichoniletea hapa.
大舅，
Haya, fungueni mlango na tegezeni vizuri remote control tumlipue momo.
慢着！
Hebu subiri kidogo bana. Maana hataki. Toa ujumbe ama toa document, mambo mengine yasonge mbele. Haya. Shika hii hapa. Hapa kuna jinsi, kuna njia ya kufanya.
钱了。
Naomba unipe. Kamvuta pua kwa zalau. Yaani ana zalau ya maana huyu chali. Haya baba, hii ni episode ya 14, episode ya 15 inakuja. Twende sambamba, Love Voice mitamboni kutoka na mitambo ya Wisonic Family sambamba na Mafia Respect Studio chini ya usimamizi wa Homeboys Family chama la Bwana. Baba na baba, mambo ni mazito ndani ya nyumba kama kawaida, twende sawa, hakuna kupoteza wakati sana. Karibu katika episode inayofuata hii hapa, tunaunganisha kibabe. Inakuwaje? Je, amepata document anaondoka nayo ama ni aje? Je, huyo mtu ambaye anamuita bwana mkubwa Wang Ling anamwacha ama vipi? Bado sijafahamu. Kamwonyesha tu dharau, kamvuta pua, apiga hadi naumia miguu.
我宁愿做下去，多少仇恨将我们。